Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika.
ونستعينه ونستغفره ونسترشده
Manake sasa ama leo.
ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل بيته وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن شر الكفار ومن غضب الجبار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazungumzi jambo hivi hivi tu akasema tu kwa sababu anapenda lile jambo liwe, la. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Asemi kwa sababu kupenda lile jambo, anaona hili nikisema litakuwa zuri, la, abadan. Yote anaamrisha yeye mtume, anaokataza wahyi anashushiwa na Jibril kutoka kwa Mwenyezi Mungu. In huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Yote anasema mtume wahi yote. Kwa hivyo anaosema mtume inna ahsana alhadithi kitabullah, mazungumzo bora bora zaidi kuliko yote duniani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Maamrisho yote yamo mule na makatazo yote yamo mule. Hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio kituamrisha tumfate mtume, sio yeye. La, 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 la. Kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio kinachosema waman yuti llaha wa rasulahu, mwenye kumtii yoyote yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtumewe, faqad faza fawzan adhima, huyo kafuzu kufuzu kukubwa kabisa. Ndio maisha. Anamaliza katika kusoma kwake, wala yanfa'u dhal jaddi minka jadd, hakitomfalia chochote mwenye cheo falme, mimi waziri, mimi rais, mashudu hayakufalii kule.
Kule itakufaa man amila salihan falinafsihi, mwenye kutenda mema yoyote anatenda kwa sababu ya kujisaidia nafsi yake. Waman asaa, na kucheza maovu, fa alaiha, dhidi ya nafsi yake. Halafu utambue ma rabbuka bidhallamin lilabid, Mungu wako hamdhulumu mja wake hata kidogo, wala hapendelei kwa huyu mtoto wa rais, huyu mtoto wa mfalme, huyu si babake nani, huyu mjukuu wake mtume, hana hayo Mungu. Hata watu wanafasiri Qur'an wanavyotaka wao. Mwenyezi Mungu aliposema qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, anamwambia Mtume, soma aya hii wasomee watu. Qul, sema wewe Mtume Muhammad, waambie kwa mimi sitaki ujira kwenu, hajataka ujira, mshahara wala chochote hajataka. Illa almawaddata fil qurba, ila mapenzi ya kujikaribisha kwa Mungu, sio mapenzi wakapenda jamaa zake, itakuwa kishataka jambo hapo. Na wengine wanafasiri hivi, hao kuna wanafasiri illa almawadda, upende masharifu tu basi wewe utakwenda peponi. Mashudu illa almawaddata, ila mapenzi fil qurba, katika kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Hataki ujira. Akisema nataka muwapende jamaa zangu, ndio ujira huo. Huo ndio ujira kwa hata kama jamaa yake kwa zebe, wewe mpende tu, ebo itakuwaje? Illa hiyo Qur'ani mtu atafasiri bazar hawezi kufasiri namna hivyo, mwenye kujua Kiarabu. Illa almawadda, sitaki ujira kwenu nyewe, ila mjipendekeze kwa Mwenyezi Mungu basi. Kila mtu ajipendekeze kwa Mwenyezi Mungu. Na vipi unaweza kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu? Umtii basi, hataki makubwa. Man yuti Allah, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu wa rasulahu, mtume wake, faqad faza fawzan adhima. Umtii tu Mwenyezi Mungu, umtii tu, yote anayokuamrisha uyafate na wote anayokataza uyawache basi. Sasa huyo mtume anatufahamisha hawa watu wa bid'a hawa. Leo haijambo, wallahi leo haijambo, kelele za sala zimepungua kidogo, hazijatimia hata 50, siku nyingine zaidi ya 50 zaidi, watu wanaadhini, yeye anapiga tu makelele. Na mtume akasema adhana ukisikia uijibu vile vile kama nawadhini, illa hayya ala salati hayya ala falah, unasema la haula wala quwwata. Yeye anasikia adhana na dhini, anapiga kelele zake sala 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 zaidi ya mara 12, hasikii. Subhanallah. Hawa Mungu sifa yao anaambiwa hivi, wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, njoni, wakiwaambiwa njoni katika alioteremsha Mwenyezi Mungu, wa ila rasuli, na mtume wake alioamrisha, wanafanyaje? Raaita almunafiqina yasudduna anka sududa, utakuta wanafiki wanakupinga kipingamizi kikubwa. Sasa nani mwongo, Mungu au wao? Mwenyezi Mungu aseme uongo bwana? Kila mwenye kuyapinga ya mtume na Mwenyezi Mungu ni mnafiki. Raaita almunafiqina yasudduna anka sududa. Sisi hatuamrishi kwa mimi nakataza bid'a, la la la, mimi sikatazi bid'a, anakataza mtume, nafahamisha tu. Sasa yeye mtume anatuendesha uovu wa watu hawa. Hii hadithi ameitaja Ibn Hajar katika waalimu wakubwa kabisa, Al-Haytami, katika watu waliopokea hadithi. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, neno lake mtume kasema, man a'rada an sahibi bid'atin, mwenye kumpinga, kumwacha, kumpa mgongo jitu la bid'a, bughdhan lillahi, bughdhan lahu, anamchukia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, kwa anasingizia uongo, anafanya mambo ya uongo katika dini. Mala Allahu qalbahu amnan wa imana, Mwenyezi Mungu anamjaza moyo wake huyo mtu amani na imani, anakuwa na amani katika moyo wake, anatulia, hakuna cha kumtisha, huwezi kumtisha akaogopa abadan. Anajua lan yusibana illa ma kataba Allah, haitusibu chochote ila tuandika Mwenyezi Mungu basi.
Mungu akuandikia, huna cha kukimbia, lazima tutakupata. Hajakuandikia Mwenyezi Mungu, luqul la in ijtama'at al-jinn wal insu ala an yadurruka bi shay'in la yadurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka wa in yuridu an yadurruka lan yadurruka bi shay'in illa qad katabahu Allah laka rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Wakusanyike majini na binadamu wote wapate kukufaa tu kidogo, wakuponeshe ukimwi tu, hawawezi. Kama mtu kaukoa ukimwi, basi wallahi wakusanyike majini wote na binadamu wote watake kumponesha, haponi, ila atake Mwenyezi Mungu. Na akitaka kumdhuru, kumtia ugonjwa au nini, hawawezi kumtia ugonjwa mpaka atake Mwenyezi Mungu. Rufi'atil aqlamu, kalamu zimeshanyanyuliwa kuandikwa huko bwana, na vitabu vimeshajazwa huko. Hiyo siku fulani tamfika huyu hivi, siku fulani tamfika huyu hivi. Huna pa kukimbia. Kitu kinachofaa dua na ibada basi. Hakuna kitu kinachokufaa hapa duniani kama kumwomba dua kila wakati Mwenyezi Mungu. Na dua ndio ubongo wa dini. Ad-dua mukhul ibada, dua ni ubongo wa dini. Maana mtu hana ubongo basi unampeleka kidogo chekundu. Basi dua ni ubongo wa dini. Na aya nyingine akasema dua huwa dinu, hiyo dua ndio dini hasa. Sharti muombe Mwenyezi Mungu. Kama humuombe Mwenyezi Mungu anakuchukia Mwenyezi Mungu. Wewe usimuombe Mungu anakuchukia Mwenyezi Mungu. Umuombe kila wakati. Basi anasema man a'rada an sahibi bid'atin, mwenye kumpinga akampa mgongo akamchukia jitu la bid'a, bughdhan lahu, akamchukia basi kwa sababu yale anasema uongo. Mala Allahu qalbahu, anamjaza Mwenyezi Mungu mtu huyo amnan, utulivu wa imanan, na iman. Unakuwa na utulivu wa moyo na imani inakuzidi kila siku. Mtu ana aombe imani kwa Mwenyezi Mungu. Mtume kila akiamka anasema asubuhi, Allahumma bika uhawilu wa bika usawilu wa bika uqatil, mara tatu. Allahumma bika uhawilu wa bika usawilu wa bika uqatil. Anatakiwa kila Muislamu aseme hivi asubuhi mara tatu. Allah, Mungu wewe, bika uhawilu, nafanya kila hila na kila jitihada kutangaza yako. Wa bika usawilu, nafikisha yako wewe tu ya Rabbil Alamin. Wa bika uqatilu, na napigana kwa sababu yako. Basi unafanya lillahi ta'ala. Mtume akisema mara tatu, Allahumma bika uhawilu wa bika usawilu wa bika uqatilu. Unafanya kila kitu wewe kwa sababu ya lillahi ta'ala, si kwa sababu ya kujionyesha au kupata hizi ngwenje. La, qul la as'alukum alayhi ajra, sitaki ujira kwenu bwana, nataka mjipendekeze kwa Mwenyezi Mungu. Basi ndio analotaka kwetu Mtume, na Mwenyezi Mungu anataka hayo hayo, kumwabudu sana, ndio anavyotaka Mwenyezi Mungu, na aombwe. Anasema tena, waman intaha sahib bid'ati, mwenye kumkataza jitu la bid'a, ulikataze jitu la bid'a. Kama unaweza kumkataza hivi hivi mbele ya uso, umwambie bwana, hapana kuogopa. Anasema nini Mtume? Amanahu Allahu yawma alfaz'i alakbar, Mwenyezi Mungu atampepusha siku ya kitisho kikubwa kabisa, atakutilia amani katika moyo wake siku ya kitisha. Siku ya kutisha inapigwa barugumu. Allahu akbar. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku hiyo wallahi na wallahi na wallahi atamkimbia mtu babake, mamake, mkewe, wote. Tumeona hapa hapa bwana, hapa tumeona watu wamekimbia wake zao, wakatoka mbio alipoona marisasi yanakuja, wamewawacha ndani watoto. Seuze huko yauma alfaz'i alakbar, siku ya kitisho pakubwa bwana.
Hakuna nasab. Wanufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Hakuna tena kwa jamaa yangu, kila mtu nafsi yake, kila mtu nafsi, kila mtu nafsi yake. Hakuna kumzaa babako wala mamako wala hapa tu. Siku hiyo haitokuwepo bwana. Subhanallah. Basi Mwenyezi Mungu atakupia imani siku hiyo ya kitisho kikubwa, siku ya kitisho, alfazu alakbar, kitisho kikubwa kabisa, siku ya ayuha alladhina amanu inna zalzalata saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Siku hiyo jakubwa barugumu itakapotikiswa dunia hii likaporomoka ile kama mchezo. Inna zalzalata saati shay'un, kitu kikubwa kabisa, kikubwa kikubwa kinachotisha. Hakuna kitisho kikubwa kama zilzala. Wewe unaona ikitikisika Unguja kidogo tu, nani atakaa nyumbani kwake? Mwenyezi Mungu asitujalie tu. Naam, Mwenyezi Mungu asitujalie bwana. Kuna nchi inatikisika, majumba yote yanaanguka, kila kitu, zilzala. Basi Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo, inna zalzalata saati shay'un adhim, kitu kikubwa hicho. Siku itakayotikiswa dunia hii, kiyama lazima itatikiswa hii, kile kwa chini kitakuja juu, kila kitu. Wa kharaj al-ardhu athqalaha, itatoa mamaiti, kila kitu kiliokuwa chini kinakuja juu mpaka madhahabu. Waqala al-insanu ma laha, mbona hivi leo ya Rabbil alamin, balaa kama hii. Yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itatoa habari yake. Wewe unapita juu yangu unakwenda kutongoza wapi? Wewe unapita unakwenda, inakutoa habari ardhi. Bi anna rabbaka uhala, kwa sababu Mungu ataipa wahi izungumze, itazungumza ardhi, itazungumza vidole vako, itazungumza kila kitu. Ulimi utazibwa, ulimi utafungwa. Waqalu lijuludi lima shahidtum alaina, watu wataambia kiwiliwili chake ngozi, mbona mnatulia ushahidi jamani ya Rabbil alamin? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, ametusemeza, ametupa uwezo wa kusema, yule mwenye kupa uwezo wa kusema kila kitu. Kila kitu Mungu akitaka kisema kitasema. Litazibwa mdomo. Yauma nakhtimu ala afwahihim, hiyo inakuja, si hadithi hiyo, wallahi si hadithi, inakuja. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Alyawma, siku hiyo utafungwa mlimi wako, mdomo utafungwa. Nakhtimu ala afwahihim, midomo yenu itafungwa. Watukallimuna aydihim, mikono itasema. Watashhadu arjuluhum, na miguu itatoa shahada. Ukenda wapi? Makila pale shote tunakwenda kwa miguu bwana. Bima kanu yaksibun, kwa yale alikuwa akiyachuma hapa duniani. Huna wewe kuficha kitu. Hata saa 8 za usiku wewe jibanze kila kitu, wapi bwana wewe unaonekana, utajua. Wacha kuonekana, utajiona mwenyewe katika TV yake Mwenyezi Mungu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, khairi ndogo yenye uzito kama mdudu chungu utaiona mwenyewe siku ya Kiyama, yule unakwenda wewe unaonekana. Waman, na yoyote ya'mal mithqala dharratin, mwenye kufanya uzito wa mdudu chungu shari ataiona. Hakuna mibabu yangu mtume, hakuna. Labda umestaghfar kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akakubali maghfira yako. Kuna watu wanaomba maghfira kila wakati, Mwenyezi Mungu anawasamehe makosa yao ila moja, hilo la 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 la, hilo la la la, hakusamehe abadan. Umshirikishe Mwenyezi Mungu, hakusamehe. Unakwenda mbuyu pacha ndio unakwenda kuomba, okay, wapi? Sio la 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 la, hakusamehe.
Waman yushrik billahi faannama kharra min as-samai fatakhtafu at-tayr au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika. Kwa nani? Liman yashau, kwa mwenye kutaka maghfira. Na Mwenyezi Mungu hakutaki mpaka wewe utake, si mwenye kumtaka Mungu. La, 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 la. Haiwezi unaasi alafu Mungu hakutaki. La, liman yashau, mwenye kutaka yale maghfira, akarejea kwa Mwenyezi Mungu, akatubia, akawacha kila kitu, lakini hakumshirikisha. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika, mingine liman yasha, mwenye kutaka maghfira. Waman yudlilillahu, na mwenye kuachwa na Mwenyezi Mungu apotoke, falan tajida lahu sabila, hutokuta njia yoyote ya kumwokoa, hutokuta bwana. Hataki yeye mati sikawa Mungu anampotoa, la, mwenyewe anafuata ule upotofu, basi Mwenyezi Mungu hatakwenda kumshika miguu akamrejea, la, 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 abadan. Ni juu yetu sisi kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Wewe ukiingia katika maasi, una maasi Mungu, sio yeye akurambe miguu urejee, la, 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 wewe urejee kwake, tena atakusamehe ikiwa hujamshirikisha, ikiwa hujamdhulumu mtu mali yake. Mdhulumu mtu mali yake hakuna. Ya ayuha dhalimu, wewe uliodhulumu siku hiyo, la tatakallamu, utaambiwa usiseme chochote, nyama kimya. Ya ayuha almadhlumu, wewe dhuluma, takallamu, sema leo. Utataja huyu kamdhulumu hivi, huyu kamfanya yote, anakupa ilhamu Mwenyezi Mungu. Unajua tunadhulumiwa mengi duniani hatujui sisi. Sio kiyama Mwenyezi Mungu atakuonesha yote, utasema kuna faini kule. Hakuna faini. Umemtukana huyu, unachukuliwa thawabu zako, anapewa yule kiasi cha yale matusi uliomtukana. Umemdhulumu huyu, utachukuliwa thawabu zako, utapewa yule uliomdhulumu. Umemfanya huyu jambo baya nini, unachukuliwa dhambi yako, thawabu zako anapewa huyu. Kila mtu uliomfanyia uovu, thawabu zako zinachukuliwa, anapewa huyu, anapewa huyu, anapewa huyu, mwisho unakuwa huna kitu, zero, hamna, zimekwisha zote thawabu. Ilikuwa uende peponi wewe kwa thawabu nyingi ulizokuwa nazo, lakini dhulma nyingi umefanya, dhulma nyingi, anakunyari tu Mwenyezi Mungu. Siku hiyo ndio utakuja kuona ile wamdhulumu. Sasa zimekwisha thawabu huna, atachukuliwa dhambi yake, yule ndio atakwenda motoni apunguziwe, ubandikwe nazo wewe. Naam, huyo alikuwa na dhambi 90 na labda thawabu 90. Sasa ndo hajulikani ende wapi huyo. Wa min al-a'rafi rijalan ya'rifun, anakuwa katikati. Sasa zile thawabu unazochukuliwa zako anapewa yeye, anakwenda peponi bwana, kwa sababu hakuwa na madhambi makubwa, hajakuwa na madhambi makubwa, hakumshiriki Mwenyezi Mungu, kafanya vijidhambi vidogo vidogo tu, basi zile thawabu anapewa yeye, anakwenda peponi. Mtu atahadhar, tahadhar kubwa sana kudhulumu. Man dhalama qida shibrin minan nar tawaqahu Allahu fi sab'i. Shubiri moja unamdhulumu ardhi yake mtu, shubiri moja unamdhulumu, huu mnazi wangu sijui na wasi wako unamdhulumu, unatia katika shamba lako. Tumefanyiwa hayo tumewacha, tumedhulumu shamba zima tumewacha. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Hakuna mtu katoka roho kwa pesa, la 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 la, huko tunakwenda tutalipwa huko bila shaka. Basi mtu aogope kudhulumu. Dhulma, innama dhulma dhulumatun yawm alqiyama, viza kiza kiza sio kiyama. Naam, kiza cha madhambi sio kiyama. Mamintaha, mwenye kumkataza sahibu bid'atin, jitu la bid'a unamkataza, wacha bwana kupiga makelele alfajiri, sala sala salatu khair. Kakwambia nani? Kitabu gani hicho uliosoma? Iko hakuna. Shekhe wetu mkubwa East Africa nzima, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, katika kitabu chake cha bid'a mwanzo kati ya hii, alafu kaandika hawa naona wanapata thawabu, wanapata dhambi. Labda yeye anajua zaidi kuliko Sheikh Abdullah Saleh. Namtajia Sheikh Said Umar bin Sumait, unamjua Said Umar bin Sumait?
Katika mawalii waliosema Unguja alikuwako Said Umar bin Sumait, anatoka kwake pale Malindi anakwenda mpaka msikiti wa Ijumaa, hapigi kelele njiani, sala sala. Wallahi ingekuwa ina thawabu angekuwa wa mwanzo kupiga kelele. Anafsiri Qur'ani msikiti wa Ijumaa, watu wanajaa zaidi ya 100, anatoa tafsiri, anatafuta thawabu, anafanya mambo mengi kutafuta thawabu. Ingekuwa hii mo thawabu, basi Said Umar bin Sumait angepiga kelele bwana, sala ya bure haina bure. Hata mtoto dogo amwambie sema sala atasema. Anazungumza siku mbili, imesema sala atasema sala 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 atasema kuliko wewe siku ni mtoto. Haina kazi. Na hawa ndio, lakini haijambo leo unaona kidogo imepungua, ingawa amefanya lakini imepungua. Mizimu watajalia watawacha kabisa, wapate thawabu zao. Sasa wao wanaivunja siku yao ile kujitia madhambi, kuifanya kisirani ile siku. Subhanallah, hawajui tu dhambi zake za bid'a. Subhanallah. Sasa huyu mtume hapa anamtaja jitu la bid'a, ulifanyeje? Waman intaha, mwenye kumkataza sahibi bid'atin, jitu la bid'a ukamkataza, wacha bid'a yako hiyo bwana, amanahu Allah, atampa Mwenyezi Mungu aman, aman yauma alfaz'i alakbar, siku ya kitisho kikubwa. Siku ndio hiyo, idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa kharajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Hiyo inna zalzalata saati shay'un adhim, mtikiso siku hiyo, mtikiso, dunia itatikisika, hii tikisika, tikisika, kila kitu kitaporomoka. Subhanallah. Yauma tarawnaha, siku utakapoiona, kama mtu ataiona, basi tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, wallahi kila mwenye kunyonyesha atakitupa kila anachokinyonyesha, atoke mbio. Na kuna wanyama akinyonyesha hata ukimpiga risasi hatoki, lakini kwa siku hiyo atakimbia. Ng'ombe anaonyesha atamkwacha, mbuzi anaonyesha, binadamu ndo kazana na mtoto wake mwenyewe anamnyonyesha, wallahi atamtupa. Mungu ndio anasema, anajua watu. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba wallahi itamtoka tazaa. Wali lazima miezi 9? Si lazima miezi 9. Alfazau alakbar, kitisho kikubwa hicho, itamtoka mtoto. Watara nnasa sukara, utakuta watu chope wamelewa. Wama hum bisukara, wala hawajalewa, hajakunywa barandi wala pombe wala sio gongo wala bakora. Walakinna adhab Allahi shadid, adhabu ya Mwenyezi Mungu ngumu sana, nzito sana, haiwezi mtu. We kidonda tu Mungu akikupa unakiweza kuchukua wewe? Maumivu ya kidonda tukija kwa utaweza kuchukua wewe? Seuze hiyo inatikisika dunia, majumba yote na Bethlehemu na kuangukia ile ada. Utakaa na mwanao mashudu, utamwacha ukimbie. Tumeyaona haya, hiyo si hadithi hapa, tumeyaona haya. Watu wamekimbia watoto wao, wanao wameacha nyumba, bwana wewe mchezo. Seuze adhabu ya Mwenyezi Mungu itakuwaje? Hii wenyewe kwa wenyewe tu. Naam, subhanallah, haifai kutaja mengine. Waman intaha, mwenye kulikataza jitu la bid'a, ukamkataza bwana, wacha bid'a yako hii, wacha bwana wewe. Kuyaongeza katika dini mambo hajakuwemo, kuyatia katika dini hii mambo hajakuwemo, wakuta mtume kakataza mtume. Subhanallah. Ingekuwa hii bwana, ndio mnasema Said Sumait, wallahi angepiga kelele alfajiri, anatoka nyumbani kwake. Sheikh Abdullah Saleh Farid anatoka nyumbani kwake, kinu cha chacha zamani asli, anakuja msikiti Gofu, angepiga kelele njiani, sala sala, anatafuta thawabu. Wala hakuna Unguja hii mtu aliokuwa akitafuta thawabu kama Sheikh Abdullah Saleh. Na nitajie mtu aliofasiri Qur'an yote kwa Kiswahili, alioandika maisha ya Nabii Muhammad yote kwa Kiswahili, alioandika kitabu sala na maamrisho yake mpaka leo yapo, funga na maamrisho yake, ndoa na kila kitu, kila kitu kajitahidi. Hebu amchague mtu nani kafanya kama hapo Unguja hii, nani kafanya hivi? Basi ingekuwa sababu ya kelele angepiga kelele bwana, anatoka Kimchataa pale zamani anakuja msikiti Gofu, angepiga makelele sala sala, kimya, anasoma mwenye dua zake njiani mpaka msikitini. Sheikh Suleiman Al-Alawi pale anakaa karibu msikiti Gofu, anatoka angepiga kelele naye.
Wacha wasikia wapumbavu hawa. Naam, ingekuwa na thawabu angetoa Sheikh Abdul Saleh, angesema Sheikh Ahmed bin Sumait, angepiga kelele, lakini haina thawabu, haimo katika dini. Kimya. Mwenyezi Mungu anakuwekea majogoo anakuamsha bwana, mwenyewe akili yako inakuamsha. Na siku hizi kuna saa hizi unaweka kengele na kuamsha mwenyewe bwana. Na mwenye kuwa nini kuswali alfajiri mwenyewe anajua anaamka, hataki kusikiswa wala hataki nini. Mwenyezi Mungu analetea ilhamu, anaamka mwenyewe, subhanallah, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kitu cha mwanzo useme unapoamka, unaamka kitu cha mwanzo unasema hivi, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alituhuisha baada ya kufa. Kwani usingizi ni kufa bwana? Nusu nusu kaputu usingizi bwana. Basi unamshukuru Mwenyezi Mungu, hajakuacha umeselelea moja kwa moja. Kuna watu kilala hamki tena mpaka kaburini. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi, alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikrihi, alhamdulillahi alladhi khalaqa an-nawma liyaqdha, alhamdulillahi alladhi ba'athani saliman sawiya, ashhadu anna Allaha yuhyi al-mauta wa anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Unasema haya asubuhi, unanyanyuka unakwenda mwenye chooni kutawadha kufanyaje? Naam, kama mtu anaweza aseme haya. Hizi ndio dua alikuwa msoma Mtume na akitufundisha sisi. Ukiamka sema hivi. Tutakuja kumaliza, maanake wakati unakwenda na sipendi kuwaweka watu sana. Wallahi tutakuja, Mwenyezi Mungu ataweka uzia inshallah, tuje tuwalize hawa watu wa bid'a hawa ni nini Mtume anasemaje? Wama yantiqu anil hawa. Ukilikataza jitu la